Ndugu yetu karibu sana. Na mara baada ya kutoa ile video namna gani utakavyoweza kunenepesha nguruwe wako kwa muda mfupi sana na wakapata, yani wakawa na kilo nyingi sana. Na moja ya njia au moja ya aina ya chakula ilikuwepo ni kuwalisha kuku wako majani. Wafugaji wengi sana walituuliza maswali kuhusiana na aina gani ya majani ambayo wanakula nguruwe. Leo tumekuletea majani kama 7 hivi na tunaamini kabisa utaweza kuyatumia majani hayo, lakini sio lazima yote yapatikane, au moja au mawili aina yapo, au yote utakaweza kufanikiwa kuyapata kulingana na mazingira yanayotuzunguka. Tunaamini kabisa utafanikiwa kuyapata miongoni mwa hayo tutakaenda kuyataja hapa.
Agalus TV, kilimo na ufugaji kwa vitendo.
Habari, subscribe, share na comment.
Like.
Asante kwa kutuchagua.
Asante kwa kutuchagua.
Sasa cha kuzingatia kwanza ni usafi. Tunamaanisha kwamba unapong'oa yale majani yako au unapoweza kuyakata, kuna njia mbili za kuyaandaa. Njia ya kwanza unaweza kukata pale juu kwenye kikonyo, yani usitoe pamoja na mizizi pale chini, yani using'oe. Hiyo njia ya kwanza. Lakini yani hapo unalisha majani, usitoe pamoja na mizizi yake pale chini. Na njia ya pili unaweza ukatoa na mizizi yake, lakini utaenda kuosha. Utasafisha na maji vizuri ile mizizi, kuhakikisha kwamba inakuwa haina udongo wala yale matope matope.
Ndugu yetu, majina yanaweza kukuchanganya sana ya majani haya, lakini tumejitahidi sana kutafuta ile jina ambalo ni common, ambalo linapatikana karibia dunia nzima, ambapo majina haya unaweza wewe ukalinganisha na maeneo yanayokuzunguka majani haya nyie mnahitaji. Na sisi tutatoa tu sifa majani hayo na muonekano utakuwa mzuri sana, tunaamini atakusaidia hata kuyatambua kiurahisi sana. Kwa hiyo sisi tutakwambia yanapatikana hivi, yanakuwa na sifa hii. Kwa hiyo majina utakayoona hapa sija ya kuchanganya sana, cha msingi kuyaona na kuweza kuyatambua na ukajua katika mazingira unaweza kuishi. Tuende tukaangalia aina hii sana kwa ajili ya kuwapa nguruwe, na ukiona majani kama haya basi jua kwamba ni vile vile ni tiba, yana sifa ya kuweza kutibia baadhi ya magonjwa mbalimbali, magonjwa kama ya uvimbe, lakini vile vile yanasaidia pia katika kuimarisha mfumo wa damu.
Nzuri sana kwa
Hasa ikitokea kama nguruwe ana jeraha, basi ni rahisi sana kwake yeye kuweza kufunga ile jeraha kwa haraka sana. Nyingine majani ni majani haya hapa, ni maarufu kama majani ya magimbi. Kwa nini? Kwa sababu majani haya yanaweza kumsaidia nguruwe kupata vitamini. Kuna vitamini nyingi sana ambazo akazipata. Moja vitamini ni vitamini C, na ni muhimu sana kwa ajili ya kuongeza kinga kwa ajili ya nguruwe wako. Lakini pia yanapunguza vile uvimbe na vidonda mbalimbali kwenye mwili wa nguruwe, lakini hata kuimarisha mfumo wa damu. Lakini pia sana katika kusaidia mmeng'enyo wa chakula wa nguruwe, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye majani haya ni kuwepo kwa nyuzi nyuzi, ambazo hizi nyuzi nyuzi zinasaidia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwetu kuna majani yanaitwa mashona nguo. Majani haya ni mazuri pia, tulishawahi kuelezea faida majani haya, ni mali na tiba, lakini huongeza kinga na vile vile kuponyesha vidonda na majeraha mbalimbali. Aina nyingine majani ambayo wanakula ni pamoja na majani ya migomba, kama majani ya migomba haya ambayo ni banana leaves. Ni mazuri pia kwa ajili ya nguruwe na unaweza kuwapa nguruwe wako wakala. Cha msingi unachukua majani haya na kuweza kuyakatakata. Unakatakata na kuweza kuwapa nguruwe wako na watapenda sana, watakula majani hayo. Mboga mbalimbali, mboga mboga za majani kama vile Chinese, cabbage na baadhi ya mboga mbalimbali ni muhimu sana pia kwa ajili ya nguruwe, na nguruwe wanapenda sana mboga mboga hizi. Cha msingi kuzingatia kuhakikisha kwamba unapochuma majani haya kuna kama hakikisha kwamba hajapigwa dawa, yani hajapiga dawa au viuatilifu mbalimbali kwa ajili ya wadudu. Kuhakikisha kwamba unatafuta mazingira ambayo ni mazuri ambayo hakuweza kupigwa dawa aina yote ile, kwa sababu ukipiga tu dawa majani mboga hizo basi inakuwa ni unaweza kusababisha vifo. Majani aina yote ya majani, hakikisha majani hayo unapochukua unachukua majani ambayo ni salama. Usichukue majani haya chini ya mazao ya bustani. Yani ukaenda labda kwenye nyanya ukakuta majani kama hayo hapo, au kwenye shamba la nyanya, la hoho au mboga zote, yani mazao yale ya bustani ukakuta majani kama hayo, usichume au using'oe majani hayo. Ndio hivyo, kwa sababu shamba la mboga mboga mara nyingi huwa linapigwa dawa au wadudu mbalimbali, yani zile sumu kwa ajili ya wadudu mbalimbali. Kwa hiyo ukichuma majani au uking'oa majani kwenye maeneo hayo, ni rahisi zaidi kupeleka sumu au wadudu ambao wanaweza kula nguruwe wako, wanaweza kupata hasara kwa kuweza kuumwa au kuweza kufa kabisa kutokana na zile viuatilifu mbalimbali. Sasa aina nyingine haya hapa yanatambaa chini. Majani haya yanapendwa sana na nguruwe kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wewe ni kupita maeneo na kuzunguka, kutafuta maeneo na kuzunguka kama utaweza kupata majani haya. Ndugu yetu, majani haya tumetaja majani kama 7 hivi. Si lazima uyapate yote, lakini wewe jitahidi kuangalia na kufuatilia hii video kwa kuirudia kuangalia ni majani yapi ambayo yanapatikana kiurahisi katika eneo lako. Unaweza ukawapa hata aina moja tu ya majani, lakini hao ni miongoni mwa majani ambayo nguruwe wanapenda sana, na tunaamini kabisa kwamba atakusaidia wewe kama mfugaji katika kulisha nguruwe wako, katika kuimarisha kinga na afya yao, kwa sababu wafugaji wengi wa nguruwe tunajisahau, tunawapa tu chakula bila kukumbuka ya majani, wakati ni muhimu sana katika kuimarisha kinga yao kiasi kikubwa sana. Basi ndugu yetu, kama kuna swali lolote ile kuhusiana na somo hili au kuna sehemu ambayo hujaweza kuielewa, unaruhusiwa hapo kucomment na sisi tutaweza kukusaidia kwa kukujibu.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.
Lakini